بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao chetu cha kabla ya hiki kusoma jina Al-Haqqul Mubin, Al-Haqqu Al-Mubin. Tukafikia katika maelezo maneno ya mwandishi hafidhahu Allah Ta'ala alipoanza kueleza aina za dalili na hujja alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran kuwa yeye ndiye muabudiwa wa haki peke yake basi na yote mwingine. Faqala wa min anwa'i ad-dalail wal hujaj التي ذكر الله في القرآن لبيان أنه المعبود بحق ولا معبود بحق سواه ما يلي. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kwa njia mbalimbali kuwa yeye ndiye anayestahiki kupelekewa ibada peke yake, na zile aina za dalili na hujja alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiye muabudiwa wa haki na hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake ni hizi zifuatazo. Tataja baadhi ya aina za dalili. Ya kwanza, awalan tafarruduhu tabaraka wa taala birrububiyyati la sharika la. Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa takatufahamu kuwa yeye ndiye Mola mlezi aliyewalea viumbe vyake au viumbe wake kwa neema zake, wala si yoyote mwingine. Kwa yeye peke yake ndiye mlezi, mtenda kazi. Fahuwa al-khaliqu wahdahu, yeye ndiye muumba peke yake. Ar-raziqu wahdahu, yeye ndiye anayetoa riziki peke yake. Al-mun'imu wahdahu, ndiye anayewaneemesha waja wake peke yake. Al-mutasarrifu fi hadha al-kawn wahdahu la sharika lahu fi shay'in min dhalika, yeye ndiye anayeupeleka huu ulimwengu peke yake, hana mshirika naye katika hilo kabisa. Hakuna wali amepewa tasarruf fil kaun kama wanavyoitakidi masufi kwa kuna baadhi ya mawali wamepewa tasarruf fil kaun, aqtab, sio abdal, hao ndio wanaopeleka mambo katika huu ulimwengu. La wallah, hakuna anayepeleka ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fahuwa ar-rabbul haqq la sharika la, yeye ndiye Mola mlezi wa haki, hana mshirika na yeye katika hilo. ومن لوازم معرفته بذلك والإقرار له به أن يفرد بالعبادة. Kwa hivyo ikiwa yeye peke yake ndiye mlezi, yeye peke yake ndiye mtenda kazi, kinachokulazimu wewe mwanadamu baada ya kuelewa hayo ni kuwa basi yeye peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine. Ameniumba yeye peke yake, anipa riziki yeye peke yake, yeye ndiye anayepeleka mambo yangu peke yake. Basi kadhalika katika ibada Yeye ndiye astahiki kupelekewa ibada peke yake pasi na yote mwingine. Wa an yukhassa wahdahu bil khudu'i wat ta'a, na kadhalika kinacholazimiana na kujua hayo ni kuwa ahusishwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika kunyenyekea na kutii kwake yeye peke yake. Qala ta'ala: ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. Hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huingiza usiku katika mchana na huingiza mchana katika usiku, na ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia mwenye kuona. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa haki, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batil. Awe atakayekuwa akiombwa aombwa kwa batil, hata akiwa ni mtume katika mitume wa Allah. Kwa mfano Manasara wakamwabudu Isa alayhi salatu wassalam, ibada yao ile wanaoifanya ni ya batil, na wakamuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba kwao huku kukawa ni kwa batil. Na yeyote mwingine atakayeombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala aombwa kwa batil. Atakayepelekewa ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yoyote apelekewa ibada hiyo kwa batil. Yeye peke yake ndiye anayepelekewa ibada kwa haki peke yake. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye juu na ndiye mkubwa subhanahu wa ta'ala. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Je, huoni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maji kutoka mawinguni? Na hapa as-samaa maana yake ni mawingu, sababu yako juu, wala sio samaa ile unaoiona ya rangi ya samawati kule juu kule, yani maji yatoka kule, ni kwenye mawingu sio, lakini kaitwa samaa. Sababu maana samaa ni kile kilichoko juu. Kwa tukisema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala fi samaa haimaanishi yuko ndani ya hizi mbingu, yuko juu maana yake. Sema Allah yuko juu, sema Allahu fi samaa katika lugha ya Kiarabu, sema fi samaa maana yake yuko juu, jambo ambalo leo wengi katika watu hawalijui au walikataa. Si kutolijua tu, walikataa kulijua, walijua, wanaumbwa wajua kuwa Allah yuko juu, lakini ukiwaambia Allah fi samaa, a'udhu billah, sema Allah yuko, wajifanya wafahamu. Sasa hiyo utasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara anna Allah anzala minas samaa, maana yake nini? Mawingu ama zile mbingu za juu? Ni mawingu, lakini imeitwa samaa kwa sababu iko juu. Fatusbihu al-ardu mukhdarra, mvua ikishanyesha ile ardhi inakuwa chani kiwiti, yani rangi ya green ile dark, waita chani kiwiti Kiswahili, kijani ile ikiwa imekolea katika wakati wa mvua, kama mnavyoona sasa hivi. Alhamdulillah, hii aya tuisoma sasa hivi sisi tuiona kwa macho yetu. Ukitembea zile sehemu ambazo ulikuwa waziona kavu, majani yamekauka, leo ukipita macho yako yafurahi kabisa, unaona raha. Basi hizi ni katika ishara zake Allah atuletea kuonyesha uwezo wake mkubwa. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na mwenye kujua kila jambo, ana habari ya kila kitu. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa anna Allah wa inna Allaha lahuwa al-ghaniyyul hamid, ni vyake yeye vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, na hakika Allah ni mwenye kujitosha Hana haja na yoyote katika viumbe vyake, na mwenye kusifiwa. Allah ni msifiwa, alhamid. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri. Hizi zote yatueleza neema zake ambazo ametupa moja baada nyingine, kuthibitisha nini? Kuwa yeye peke yake ndiye mlezi mtenda kazi. Na yote haya kwa nini atueleza? Ili tufahamu kuwa ikiwa yeye ayafanya haya yote, basi yeye ndiye anastahili nini? Anastahili kupelekewa ibada pasi na yoyote katika viumbe, yeye peke yake. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi, je huoni ewe mwanadamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevidhalilisha kwenu vilivyomo katika hii ardhi, ikawa mweza kuvitumia katika wanyama, katika vile vifaa mnavyovitumia. Hivi wafikiria kama Allah hakutudhalilishia kwa mfano wanyama, tungeweza kuwala sisi? Atiwe kijitu wewe mweza ngamia, angelikuwa ngamia hakudhalilishwa uweze kumchinja kumla. Hivi kijibinadamu hiki, yule ngamia angelikuwa akili, angelikuwa na akili, angemfanya nini? Subhanallah. Tandika teke wewe mwanzo, kupiga mtama mwanzo, chini. Ukipigwa mtama wadunda na kichwa pale chini, unzirai, kisha yuanza polepole kukanyaga kanyaga sura yako hiyo paka ukome. Lakini hana akili, amedhalilishwa kwa ajili yako wewe. Waweza kuliona jinyama kubwa katoa kijitu kidogo hivi kikamwangusha, akisha kikamla. Subhanallah. Hivi vyote hivi Allah waneemesha navyo, kisha apelekiwa ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada apelekiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walfulka tajri fil bahri biamri, na marikebu hizi, vyombo vya bahari, ukaona meli zapita katika bahari kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amri yake. Lau kama asingelitaka visingeweza hivi vyombo kutembea juu ya bahari, vizito. Sasa wewe piga hesabu zako za physics na nini, sema ni kweli, sema hapa kwa sababu hii, kwa sababu hii, lakini si vingine uzama huko huko ama vizami. Vikaona kila kitu hivyo mnavyozungumza ni kweli. Ilmu hii Allah amewafundisha wanadamu, lakini haijamaanisha kuwa basi kwa sababu hiyo ndiyo vyaolea katika hiyo bahari. La, ni Allah subhanahu kwa amri yake, akitaka kitaolea, kama vile vingine alitaka vikazama na vikazama, na hivyo vilivyo metengezwa mpaka wengine wakasema leo hii kuzama haiwezekani, na ikazama hivyo hivyo. Kwa hiyo kichatembea kile chombo kwa amri ya Allah jalla fi'ala. Wayumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi'idhni, na Allah anazikamata na kuzizuia mbingu zisianguke juu ya ardhi ila kwa idhni yake. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Hizi mbingu ushaona nguzo ziko juu hivi, zikiachiliwa hivi zitakuwaje? Allah azizuia subhanahu wa ta'ala zisianguke juu ya ardhi isipokuwa kwa idhini yake. Inna Allaha bin-nasi la raufur rahim, hakika Allah ni mwenye huruma kwa watu, mwenye kurehemu. Yani lau kama angewapatiliza kwa dhambi zao, basi hizi mbingu zingetuangukia, lakini Allah ni mwingi wa rehema. Mpaka kuna wengine waghurika namna Allah anavyoachia mpaka waghurika. Wewe angalia kufar leo namna wanavyoghurika na kupita mipaka katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kupita mipaka, tajarra'u ala Allah, mpaka kufikia hawajali kile wanachokifanya, hawajali kabisa. Lakini pamoja na hayo Allah awapa riziki, awapa muula, huenda wakatubia. Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuhuisheni kisha akakufisheni. Amewaleta hapa duniani, mtakufa, mtaondoka hapa duniani. Innal insana lakafur, Hakika mwanadamu hana fadhila bwana. Na hapa ikitajwa kwa namna hii, anayekusudiwa ni nani? Ni kafir, si mu'min. Bila shaka mu'min amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiona lafdhi ya insan pamoja na kuwa yawagusa watu wote, ikitajwa katika masala kama ya kukufuru neema za Allah, anayekusudiwa hapa nani? Ni kafiri, kwa sababu yeye ndo hashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mu'min ashukuru, kwa apata neema zote hizi, lakini pamoja na hayo hashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, bali hata haoni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha. Kuna wengine waona zile neema walizonazo ni kwa sababu ya bidii zao walizokuwa nazo. Ana bidii bwana, aona ile bidii yake ndio akapata kile alichokuwa nacho. وقال تعالى قل من يرزقكم من السماء والأرض. Allah subhanahu wa ta'ala sema ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Ushamuona mtu akawa ni kipofu? Kipofu. Kuna binadamu aweza kurejeshea macho yako, afanye atakavyofanya, aweza kurejeshea na ushakuwa kipofu mpaka atakapotaka yeye Allah. Na kusikia kwako, Allah akikupokonya kusikia, hakuna mwanadamu anayeweza kukurejeshea, ni yeye peke yake ndiye anayepeleka yote haya. Allah akakuneemesha na neema ya kuona, akakuneemesha na neema ya kusikia, jua yeye ndiye anayevimiliki hivi. Amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr. Na nani amtoaye hai kutokamana na maiti na akamtoa maiti kutoka katika aliye hai? Ukaona aliyekuwa hai amekuwa maiti, na maiti akatokamana, au yule aliyekuwa hai akatokamana maiti. Ukaona kwa mfano mzuri ni nafaka. Mtu achukua konde ile koko ya tende akaiweka, ukatoka mti mkubwa, watu wakala katika zile tende, na asili yake ni kijikoko tu cha tende, hakina chochote. Kazi yake hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani anayesimamia mambo yote? Waulizwa swali hili, hao makafiri washirikina watakujibu hivi, fasayaquluna Allah, watakujibu na kusema Allah ndiye anayefanya yote hayo. Yani hata Abu Jahal pia akiulizwa ili swali asema nani? Ni Allah. Abu Lahab asema ni Allah ndiye anayefanya yote haya. Sasa ikiwa ni Allah ndiye anayefanya yote, faqul afala tattaqun, basi sema je, hamchi nyinyi, hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala? Bimaana mkampokesha yeye katika ibada, maadamu yeye ndiye anayewapa vyote hivi. Fadhalikumullahu rabbukumul haqq, basi huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu wa haki. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dhalal, na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotofu tu? Haki ni moja tu, ukiiacha ile haki uingia katika upotofu, wal billah. Fa anna tusrafun, basi huwaje mkageuzwa mkaiwacha hii haki? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia mojawapo aliyoitumia katika kuwaelekeza watu katika kumpokesha yeye katika ibada na kuwa yeye ndiye anayestahili ibada, ni hii njia aliyoitumia ya kujieleza kuwa yeye ndiye Mola mlezi peke yake, hakuna mwingine yeyote. Kwa hiyo maadamu ni hivyo, basi yeye ndiye anayestahili kupelekewa ibada. Thania, njia ya pili, dhikruhu subhanahu li asma'ihi alhusna wa sifatihi alula الدالة على كماله وجلاله وعظمته. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Quran Majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Majina mengi tuna sifa nyingi zinazoonyesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu almustahiq lilibadati wahdahu duna siwahu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili ibada pasi na yeyote mwingine, ikiwa yeye ndiye mwenye majina hayo mazuri, mwenye sifa hizo za ukamilifu, asiende anastahili apelekewa ibada. Wa min al-amthilati ala dhalika ayatul kursi, na mfano mzuri wa hayo, hebu itizame ayatul kursi, isome kwa kuizingatia. Qala allati ukhlisat libayani at-tauhid wa taqririhi. Ayatul kursi yote yabainisha tauhid na kuiweka wazi tauhid, حيث ذكر فيها من أسماء الله الحسنى خمسة أسماء. جزاك الله خير. Katika Ayatul Kursi ukiangalia makini utakuta Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani yake katika majina yake mazuri majina matano. Wa dhukira min sifatihi al-'azima ma yazidu 'ala al-20 sifa. Katika hii Ayatul Kursi unaoiona hii, unaiona fupi hivi, ndani yake umetajwa zaidi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala 20 ndani ya Ayatul Kursi. Na ndiyo maana ikawa a'zamu aya fil Quran, ndiyo aya iliyotukufu zaidi katika kitabu cha Allah kwa sababu ya tauhid. Haikuwa Ayatul Kursi kuwa ndiyo aya bora kabisa katika Quran isipokuwa kwa sababu ya tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amejizungumza kwa majina yake na sifa zake. Na Sheikh Abdul Razzaq ana risala nzuri sana Ayatul Kursi wa Barahinu Tauhid, zile hoja za tauhid na barahin za tauhid zilizoko ndani yake. Risala nzuri hivi na fawaid nyingi sana tunazungumzia Ayatul Kursi. Kwa huu ni mfano mzuri wa namna gani Allah amejizungumza katika kitabu chake kwa majina yake matukufu na sifa zake nzuri, kukueleza wewe mwanadamu kwa ikiwa mimi ndiyo mwenye majina haya mazuri na sifa hizi nzuri, basi ni mimi peke yake ndiye ninastahili kupelekewa ibada pasi na yote mwingine. ثالثا ذكره تبارك وتعالى لتعدد نعمه على العباد وتوالي مننه. كذلك الله سبحانه وتعالى ametaja sana neema zake nyingi kwa waja wake na fadhila zake nyingi za kufuatana kwa waja wake. Fi surati an-Nahl التي يسميها بعض أهل العلم سورة النعم, katika surati an-Nahl ambayo baadhi ya ahli al-ilm waita ni surati an-Ni'am, kwa sababu ndani yake surati an-Nahl kuanzia mwanzo imezungumza neema nyingi Allah alizowapa waja wake. Likathrati ma udda fiha au likathrati ma adda fiha subhanahu min an-ni'ami 'ala al-ibadi, sababu idadi nyingi sana amezitaja ya neema Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Akbaru shahidin ala annahu al-ma'bud bihaqqin, hii ni dalili au ni ushahidi mkubwa kabisa kuonyesha yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Walidha khatama hadhihi an-ni'am biqawlihi, tizama alivyotaja hizi neema akamalizia kusema kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun, namna hivyo au ndiyo hivyo anakutimizieni Allah subhanahu wa ta'ala neema zake ili mpate kutii, ili mpate kujisalimisha kwake yeye. Fa in tawallaw fa innama alayka albalaghul mubin, basi wakikengeuka lilio juu yako wewe mtume wangu ni kufikisha ujumbe wazi wazi. Kisha akasema ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum alkafirun, hao wanazijua neema za Allah kisha wanazikanusha, na wengi wao ni makafiri, wengi wao hukufuru.
Wewe angalia leo imekuwa atheism, kule kusema kuwa hakuna muumba imekuwa ni kama fashion tu. Si ati wale wanaozungumza ni watu ambao waelewa wanachokizungumza, ni kama fashion. Akiona watu wasema hamna Mungu na yeye enda tu. Na ndio maana utaona ukimshika tu swali la kwanza la pili akwambia ah, basi nishakubali huko, kwa sababu ni jambo ambalo hakuna asiyelijua, wajua neema za Allah juu yao. Yani mambo ya ajabu sana. Leo kwa mfano mtu hapa msikitini akaja na robot. Robot si siku hizi watengeza robot yatembea, zungumza, pengine awekwa pale kazi yake kuwachukua wageni kuwapeleka huku na huku, wafanye hivyo kule ghali, lakini watengeneza. Na tena waweza kumuuliza maswali yule robot, wewe itwa nani, akujibu, wewe hivyo akujibu. Sasa hebu muulize yule robot, ulikuwaje mpaka ukawa robot hivyo? Mfano akwambia nilikuwa vacuum cleaner zamani, unajua nilikuwa huva kisha nikageuka nikawa robot, sikutengezwa na mtu. Yaingia akilini? Yule robot yule akwambia mimi nilikuwa vacuum cleaner zamani. Unajua vacuum cleaner ile huva ile pale kando, umeona ile pembeni pale, ile pale ya kusafisha carpet ile. Asema nilikuwa ile kisha nikageuka nikawa robot, nikawa natembea hivi nazungumza. Hilo mashini hilo, ona, utaliambia ile mashini wewe mjinga sana, mimi naona kidogo nikutengeza kidogo weza kujibu wajibu swali kama hilo. Sasa ikiwa wewe hutaki kukubali hii mashini ikikwambia nitoka na mashini ile kageuka hivi, ama labda nikuletee mfano wa karibu ili uelewe. Mtu akwambie lile lori waliona lile la mguu 10 lilikuwa tuktuk lile, kisha likageuka likawa lori, sijui uelewa. Alafu akwambia hili lilikuwa tuktuk kisha ikageuka geuka likageuka lori, sasa lilikuwa tipa la mguu 10 labeba mtanga na kokoto. Akili yako yakubali wewe? Sasa ikiwa akili yako haiwezi kukubali mijichuma tu hii, wewe wakubali mwili wa mwanadamu ambao una balaa ndani yake, ile mishipa iliyoko ndani yake, ukiangalia kuanzia juu ule moyo ulivyo, namna alivyomuumba Allah huyu mwanadamu, wewe wakubali vipi? Akili yako iko wapi? Fa anna tusrafun, kitu gani wewe cha kugeuza usione haki? Lakini twasema kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya'rifuna ni'mat Allah, si kuwa hawajui hawa wazijua neema za Allah juu yao, lakini thumma yunkirunaha, kisha wazikanusha neema za Allah juu yao, wazikanusha neema za Allah. Wa aktharuhumul kafirun, na wengi wao ni makafiri, hawashukuru neema za Allah juu yao. Na hawa kama hawa wengine. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia katika kitabu chake, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ule mshipa uko karibu zaidi na mwana, ukikatika ule kusha maasalama. Allah yuko karibu na wewe zaidi ya hivyo. Kisha akwambia nenda katafute kaburi kuombe maiti. Sasa si huyu yuko karibu yangu? Allah subhanahu wa ta'ala ashaniambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Niende nikamuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, niwe nitakufuru neema za Allah alizonipa. Lakini sisi tupitie upitie kwa nani? Ashakwambia yuko karibu na wewe, min hablil warid. Wataka nini zaidi hapo? Si mambo ya ajabu haya. Wewe sasa hivi kwa mfano tu wa kibinadamu, huyo aliyekaa ubavuni mwako yuko hapa, kisha mwambie mwenzako, wewe mwite huyu, akili yako nzima, mwite huyu na yuko ubavuni mwako, tena umuita kwa nguvu ile yuko mwite huyu hapa, mwite huyu hapa, si yuko karibu yako? Na huyu binadamu atakuona wewe una wazimu wewe. Kwa kusema hivyo atakuona wewe una wazimu. Sasa huyu binadamu ambaye ana upungufu wa hali ya juu, yawezekana yuko pale asinzia, ukamwita yule hajui. Subhanallah, walillahi almathalu al'a, fa kayfa bi rabbil izzati subhanahu wa ta'ala.
Ashakwambia fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kisha juu yake kwenda kwenye kaburi la maiti bwana, ashaoza kule ndani, pengine hakuna hata hiyo mifupa, miaka na miaka imepita. Jamaa kwambia nenda kaombe. Asa akili yako, hata kwa akili ya kuzaliwa akili yako haiko sawa. Na ndio maana Allah akawaita hawa wanaofanya hivi kuwa ni majahil, tena majahil wa kupita mipaka. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, kawaita majahil kabisa, ayyuhal jahilun, takutuelekeza sisi kuabudu asiyekuwa Allah na kumuomba asiyekuwa Allah. La kushangaza ukiambia hivyo, ona twatukanwa sisi. Wewe watukanwa kuambiwa muombe Allah peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam muombe Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Alikuwa yotukana pale akimwambia Ibn Abbas, ukiomba muombe Allah. Sisi tunasema hivyo hivyo, ukiomba muombe Allah, na ukitaka msaada utaki kwa nani? Kwa Allah. Ama matusi yako wapi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Rabi'an, ذكره سبحانه لإجابته المضطرين وكشفه كربات المكروبين. كذلك الله akaeleza kuonyesha kuwa yeye ndiye muabudiwa wa haki katika kitabu chake, kuwa yeye ndiye anayeitikia maombi ya wale walio katika matatizo na kuwaondolea majanga. Muttar ni yule mtu ambaye hana namna, yuko katika dhiki ya ajabu, hana namna yoyote isipokuwa ni aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqdi ala dhalika ahadun siwa, hakuna yoyote anayeweza kukuokoa wewe kutokamana na balaa uliyokuwa nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala ta'ala, amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardh. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu an-Naml asema, au ni nani yule anayemjibu mwenye shida, ana dhiki na shida, pale anapomuomba na akaiondoa dhiki na akakufanyeni warithi wa ardhi? A ilahum ma'a Allah, je yupo Mungu mwingine pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Qalilan ma tadhakkarun, ni machache mnayoyazingatia. Hayo wasikia aya kama hii, kisha wapata mtu kwenye matatizo huko aita ya Jilani. Wallahi huu khurafi huu umetia watu katika mabalaa wewe. Wallahi alazim, ukhurafi umetia watu katika balaa kubwa sana. Yani mtu akizidi kuwa mgonjwa asozidi kuelekea kwa Allah, akizidi kupata matatizo asozidi kuelekea kwa Allah, ndio azidi kujivurumiza katika ushirikina zaidi na zaidi, wal billah. Na awe yoyote yule, hata akawa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haifai kumshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa jamaa wamefika mahali wengine pabaya sana. Mimi namjua mtu mzima mmoja, sisi tukiwa vijana wadogo, katika swala akitaka kusema Allahu Akbar, yasema hivi Muhammadin Allahu Akbar, wallahi Muhammadin Allahu Akbar, kila takbira lazima aseme Muhammadin Allahu Akbar. Sasa huyo mswalia nani? Na haya siyazungumzi kuambiwa, nasikia mwenyewe, tuwaone. Sisi tulikuwa tushindwa hii swala vipi? Na huyo mtu achukuliwa mashaallah, yojifahamu kweli kweli. Kwa wale ambao waishi pale, walikuwa wakiishi pale, walikuwa wakijua, wajua wanazungumza nini. Lakini ndivyo walivyokulia, kulia katika hali ya kufundishwa ushirikina ndiyo dini. Na wewe ukikataza jambo kama ile umpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaambia haifai kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na Allah, haifai. Ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuja kutufundisha sisi haya maneno. Yeye ndiye alitufundisha, yeye ndiye alikuja kutukataza sisi kutokamana na shirki. Lakini mtu huyu huyu ajabu sana sana, wale bana manaswara wana akili kabisa, tuombaje mtu kama wewe?
Yule ni mtume wa Allah, hafai kuomba, ni mtume katika mitume. Ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hivyo hivyo tu. Wale waliofanya ghuluu wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi mkifanya ghuluu pia mtaingia katika kosa lile lile walioingia wale. Kwa hakuna tofauti, ibada ni ya Allah peke yake. Sasa ikiwa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haifai kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, je, sisi tutaenda kumuomba jelani bwana? Tena na maana shidu uimba na nini? Ni mshaona bwana kwenye misikiti bwana, ho ho ho, utafikiri kuku adona dona mtama, ko ko, kisha huyo huyo ho ho. Watu wankaa hapa wasoma, wengine kwa mfano mwezi wa Ramadhani waswali tarawih na nini, huku jamaa ho ho, kisha yule ho ho amwambia yule anayeswali tarawih, anayefanya ibada, yule ampendi mtume yule. Oh, wewe ndo ampenda, unaicheza ndani ya msikiti. Nyie hamjawaona nyinyi. Wallahi hao jamaa wafanya vituko. Jana mimi nimeona clip jana tu. Jamaa waingia msikiti kisha piga twari bingi pa, sikubeba simu hapa. Hii hapa ninayo. Wajua hao waweza kufikiria labda anawasingizia. Wallahi alazim, hii hapa ninayo. Jamaa waingia katika msikiti, nyumba ya ibada, wapiga kitwari. Wasikia kelele hizi zafanywa msikitini hizi. Huu msikiti huu. Jamaa waingia na mijitwari, mijingoma ndani ya msikiti. Msikiti ambapo waabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu waingia na ngoma wapiga. Kuna salama hapa? Hao jamaa wakiriisha kweli kweli, Sheikh. Subhanallah. Hii ni dini, hii dini ya mtume gani anakuja kufundisha dini kama hii? Mtume yupi amfundisha dini ya kupiga ngoma ndani ya misikiti? Sasa kuna tofauti gani na magospel yale yanayofanywa kule kwenye makanisa? Tofauti kwa na itakuja, mtakuja kuona nyinyi. Na nafikiri washafanya. Kutakuja kupigwa piano ndani ya misikiti. Maana nje washaanza kupiga. Nishaona na macho hivi, wana klipu. Wana klipu. Naona jamaa tena ustadhi ba. Yule yule ustadhi wako anakufundisha kule madrasa yule. Ajua piano yule shindana balo. Kuna mwimbaji tu nani? Ashindana naye piano akishika akiipiga hivi sema ah, ustadhi yule, ustadhi anapiga piano kweli kweli Sheikh. Aliijuaje ile piano kuipiga? Mimi bwana wa jamaa nikiwazungumza afadhali nirudi hapa hapa tu. Wallahi wanaharibu dini Sheikh, wanaharibu dini kabisa. Subhanallah, subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika watu hawafahamu. Wengi waona jambo la khair. Kwani kuna ubaya gani bwana? Hii ni dini ya akhi. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imeletwa. Wewe umeletwa hiki kitabu namna hii. Hii ndiyo dini ya Allah. Hashika, fuata. Kwenda kutafuta tafuta vitu vyako huko nje nje ya hii uliopewa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki hapa kitabu, hii ndiyo dini. Hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallam. Nenda kasome katika dini ya Allah uone ya mambo yapo, hayapo achana nayo. Alafu huyu nakwambia ni huyu huyu anayefanya hivi amnyoshia kidole mwenzake ambaye ameketi msikitini asoma Quran, aheshimu msikiti, yuafanye ibada zake, akiingia na msikiti na heshima yake na msikiti, nyumba ya Allah. Kisha kwambia mwana yule ampendi mtume yule. Ah, jamaa, haya mtakuja kufahamu, lakini naogopa wengine mfahamu kuchelewa sana. Mtakuja kufahamu kuwa mlikuwa mkipoteza umri wenu katika mambo ambayo hampati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzua katika dini ya Allah. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Khamisan, ikhbaruhu an nafsihi bi annahu an-nafi'u ad-dar. Acha hapa mpache, nitamaliza nitaingia kesho mbele inshallah biidhnillah inshallah, lakini kidogo sasa, lakini tusikate kate. Na hiyo point inayofuata nitairefusha sana nikizungumza, kwa hivyo wacha nitaizungumza kesho labda kwa kifupi inshallah, nieleze na zilizobakia. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Barakallahu fikum.